Jamila Mohammed.
Ni usiku wa Jumatano, hujambo popote ulipo na karibu kwa taarifa zetu za Nipashe. Kuna mengi tuliokuandalia, lakini kwanza tuanze na yaliyomo.
Sasa huyu mwingine akachukua mti naye akampiga sana kwa kichwa, lakini nilipopiga duru wakasema hata wewe nyamaza.
Kizaazaa cha shuhudiwa Murang'a, wakazi wavamia kituo cha polisi cha Gashosho na kumuua mshukiwa wa mauaji.
Hakuna haja ulete fujo Kenya. Hakuna haja ya kujaribu kutumia njia ya mkato. Wananchi hawa ni werevu na ndio wanaamua vile Kenya itasonga mbele.
Rais awataka wananchi kusalia watulivu na kusubiri uchaguzi wa mwaka 2027, akilaumu wageni kwa maandamano.
Sasa aangalie haki yake itatoka na yeye atafute vile nitajua haki yake kwa nini aliuliwa.
Mvulana wa miaka 16 aliyeuawa na polisi kwenye maandamano azikwa, waathiriwa zaidi wakiuguza majeraha ya risasi.
We don't want to be seen to be sanitizing a regime that has fallen flat on its own tummy. So we are not about to do that.
Viongozi watofautiana kuhusu mazungumzo ya kitaifa, vijana wakijitenga na mazungumzo yaliyopangiwa kuanza Jumatatu. Ananisaidia kwa lugha ya ishara ni Stanley Kinyanjui. Hali ya taharuki imetanda katika eneo la Kigumo, kaunti ya Murang'a baada ya wakazi kuvamia kituo cha polisi cha Gashosho na kumua mshukiwa mauaji aliyekuwa akizuiliwa na polisi. Wakazi wa eneo hilo waliojawa na ghadhabu waliwashinda nguvu polisi waliojaribu kuwatawanya kwa kutumia vitoa machozi kabla ya kuingia ndani na kumuua Richard Maina anayedaiwa kuhusika na mauaji ya nduguye. Maelezo zaidi kuhusu tukio hilo yatakujia baadaye katika taarifa hizi za Nipashe. Kelvin Odhiambo, kijana wa umri wa miaka 16 aliyeuawa wakati wa maandamano ya kupinga serikali, amezikwa katika makaburi ya Lang'ata hii leo. Na huko Nyeri, Charity Mumbi, mama wa umri wa miaka 36 na asiye na uwezo wa kusikia, anauguza jeraha la risasi kwenye mguu wake baada ya kujipata katikati ya maafisa wa polisi na waandamanaji. Na kama anavyotuarifu Kamau Mwangi, polisi wameendelea kushutumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano.
Katika mtaa wa mabanda wa Kiawara Majengo mjini Nyeri, tunakutana na Charity Mumbi ambaye anauguza jeraha la risasi mguuni. Charity ambaye hana uwezo wa kusikia hajasahau matukio ya tarehe 25 mwezi Juni ambapo alikuwa anaendelea na shughuli zake za kawaida. Ambalo hakulijua ni kwamba kwenye barabara aliyokuwa akipitia, wahuni walikuwa tayari wameanza kulipora duka moja kuu linalomilikiwa na mbunge wa eneo la Kieni Njoroge Wainaina, na polisi walikuwa tayari wameanza kufiatua risasi kuwatawanya wahuni hao.
Hapo ndipo nilistukia nimeumia juu sikuwa najua chenye kina happen. So hata wakati polisi alikuwa na wanapiga risasi sikuwa nasikia. So nilishtukia tu niko chini, damu inatoka. Lakini nashukuru sana juu youth waliona sisikii wakakuja kunisaidia.
Mumbi ambaye kwa sasa amesalia kuhudumiwa na mama yake akiwa kitandani, anasema maisha yake yamebadilika mno, kwani hawezi kuondoka nyumbani kama alivyokuwa akifanya kuwatafutia wanawe wawili tonge la siku. Jeraha la risasi mguuni sasa likimtwika mzazi wake mzigo wa kumshughulikia yeye na wanawe.
Niko na mawazo nikilala, I'm so traumatized, uchungu, akili yangu haijatulia. Kweli niko na shida. Hata nikienda hizo dressing juu naenda kwa after siku mbili nabadilishwa, Mpaka hapa kwa tumbo nasikia nikistuka.
Choo ni lazima umpeleke, sababu huku lazima umshikilie muende naye choo halafu atoke. Sasa hiyo mambo yote mimi ndiye namsaidia. Hospitali hawezi akaenda peke yake. Kwa hivyo nitamshikilia tuende pale chini, nimweke kwa boda tukutane kwa hosi.
Na wanapoendelea kuwategemea wahisani kupata angalau mlo wa siku, wanawataka maafisa wa polisi kuwa makini wanapotumia silaha zao.
Wakati ule wanajaribu kuzuilia maprotesters, wajue ya kwamba kuna walemavu kati yao, kuna mwenye ako kwa barabara anaenda hasikii, hajui ni nini inaendelea, kuna kipofu hawezi, hajui atapotelea wapi, kuna kiwete.
Mumbi anaendelea kuliuguza jeraha hili wakati waliofariki wakati wa maandamano wanaendelea kuzikwa. Hii leo kijana mwenye umri wa miaka 16 Kelvin Odhiambo Maina amezikwa katika maziara ya Lang'ata jijini Nairobi katika hafla iliyohudhuriwa na jamaa, marafiki na walimu wake. Maswali ya ni lini na kivipi maafisa wa polisi wanafaa kutumia nguvu zao kupita kiasi yameendelea kuibuka, huku matendo yao yakiendelea kuziacha familia nyingi na majonzi. Kamau Mwangi, runinga ya Citizen kutoka Majengo, Nyeri mjini.
Familia ya Denzel Omondi Onyango ingali imeshikilia msimamo kuwa mtoto wao aliuawa. Mwili wa mwanafunzi huo wa chuo kikuu ulipatikana umetupwa kwenye kidimbwi huko Juja wiki moja baada ya kutoweka. Kijana huyo alikuwa miongoni mwa wale walioingia kwenye majengo ya bunge wakati wa maandamano. Na kama anavyotuarifu Franklin Wala, familia yake imeandikisha taarifa kwa polisi huku ikitaka ukweli kubainika kuhusu kifo cha mtoto wao.
Wa kumtafuta Denzel Omondi ulichukua mkondo mpya baada ya mwili wake kutambuliwa katika kidimbwi hiki. Maafisa wa polisi wanasema hawaelewi kilichojiri na kuibua swali, je, ni vipi mwili huo ulifika katika eneo hili?
Hapa ni wapi? Wewe?
Denzel Omondi alikuwa miongoni mwa waandamanaji waliofaulu kuingia kwenye majengo ya bunge tarehe 25 Juni wakati wa maandamano ya vijana. Hapa video yake ikionyesha katika eneo hilo. Siku moja baadaye, mwanafunzi huyo wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha JKUAT alitoweka na kutafutwa kwa wiki moja kabla ya mwili wake kutambuliwa hapa. Mwili ulipatikana kwenye kidimbwi cha kuchimba migodi huko Gachororo, Juja. Mamake akieleza uchungu wa kumpoteza kifungua mimba wake katika njia ya tatanishi.
It is painful. It's very painful.
Babake Denzel alizungumza na mwanawe mnamo tarehe 27 Juni, muda mfupi kabla ya simu ya Denzel kuzimwa na akatoweka.
The investigative agencies to unravel and tell us what really caused this. Because when I did speak with this boy the last time before he went missing 3 hours later, he was in good mood. I never indicated that there was something wrong.
Juhudi za kumtafuta hazikufua dafu na baadaye alipokea habari kuwa maiti ya mwanawe ilikuwa imepatikana.
We need to have the truth. Why did he die? What caused the death? That's what we need to know.
Uchunguzi wa maiti ulionyesha kuwa Denzel alikufa maji, ila familia na wanaharakati wa haki za binadamu wanaibua maswali kadhaa kuhusu hilo.
Is that he died by drowning.
Time he was put in the water, he was still breathing. So we still want to pursue all other avenues. And
baada ya uchunguzi wa maiti, familia hiyo imehojiwa na kuandikisha taarifa kwa polisi kituoni Juja.
Let us know what really caused the death of this young man. We cannot rest until those facts are declared unto us.
Mwili wa marehemu umesafirishwa hadi kaunti ya Homa Bay huku mipango ya mazishi ikiendelea. Wapelelezi pamoja na maafisa kutoka tume ya IPOA walifika katika eneo ambapo mwili wa Denzel ulipatikana huku uchunguzi ukiendelea. Maafisa hao wakitafuta maelezo kuhusu yaliyojiri kabla ya kifo cha Denzel. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Turejelee taarifa yetu ya hapo awali ambapo hali ya taharuki imetanda katika eneo la Kigumo, kaunti ya Murang'a baada ya wakazi kuvamia kituo cha polisi cha Gashosho na kumuua mshukiwa mauaji aliyekuwa akizuiliwa na polisi. Wakazi wa eneo hilo waliojawa na ghadhabu waliwashinda nguvu polisi waliojaribu kuwatawanya kwa kutumia vitoa machozi kabla ya kuingia ndani na kumuua Richard Maina anayedaiwa kuhusika na mauaji ya nduguye, kama anavyotuarifu Gatete Njoroge.
Kituo cha polisi cha Gashosho Kigumo huko Murang'a kiligeuzwa uwanja wa makabiliano siku ya Jumatano. Wakazi wa Gashosho waliojawa na hamaki wakimenyana na polisi kwa zaidi ya saa 6.
Sababu kuu ya ghadhabu yao ikiwa ni mauaji ya mkazi mmoja, washukiwa wakiwa ndugu zake wawili, mmoja akiwa amekamatwa na kuzuiliwa katika kituo hiki cha polisi. Na maji yalipozidi unga, polisi walisalimu amri na wakazi wakaingia ndani ya stesheni. Walivunja lango la seli na kumtoa mshukiwa Richard Maina kabla ya kumuua mbele ya polisi walioshindwa kuwazuia. Kituo cha polisi kikageuka kuwa eneo la mkasa.
Walikuja na mti na huyu mwingine alikuja na jebe. Sasa wakaanza kumpiga, mmoja akampiga na jebe akaanguka chini. Sasa huyu mwingine akachukua mti naye akampiga sana kwa kichwa, lakini nilipopiga duru wakasema hata wewe nyamaza. Hata mimi nikapigwa kichwa, nikaingia kwa jiko nikajifugia.
We are very sad today. We have lost one of our friend here. Baba Shiro, tunampenda wote, tunamjua hakuwa na ubaya na mtu.
Kwa hizo hapa wanaga hawasikiliani na watu huko Kasoso. Kazi yao ni kwenda kukunywa kazi yao ni kuzida kwa baa, wakikunywa kwa baa. Hana kazi wanafanya Kasoso.
Kabla ya kuvamia kituo cha polisi, wakazi walifunga barabara ya Nyoka Nyoka wakidai haki kwa familia ya marehemu Joseph Kibugu. Ripoti zinaarifu kuwa mshukiwa aliyeuawa anadaiwa kutekeleza mauaji hayo akiwa na ndugu mwingine aliyetoweka. Baadhi ya maafisa wa usalama katika kituo hicho walijeruhiwa wakati wa tukio hilo. Maafisa wa polisi kaunti ya Murang'a wameanzisha uchunguzi kufuatia kisa hicho cha kutatanisha. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Na huku dhiki ikizidi kuwakumba waathiriwa wa maandamano, hafla ya maombi ya ukumbusho wa watu watatu waliouawa katika duka la kibiashara la Sunbeam imefanyika leo jijini Nairobi. Wafanyabiashara waliokuwa wakifanya kazi katika jumba hilo lililoporwa na kuteketezwa wakati wa maandamano walijumuika na wajane na jamaa za walioaga dunia kwenye hafla iliyosheheni machungu na majonzi tele, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Katika barabara ya Mfangano ni mabaki ya jengo la kibiashara la Sunbeam jijini Nairobi. Mamia ya wafanyabiashara wa Sunbeam walijumuika kwa hafla ya maombi na ukumbusho kwa waathiriwa watatu waliofariki baada ya kushambuliwa, kuporwa na kuteketezwa kwa jengo la Sunbeam Jumanne tarehe 25 mwezi uliopita. Hafla hiyo iliyosheheni majonzi ilijumuisha familia za waathiriwa hao watatu.
Ilia machozi haya ni wewe wajua.
Wajane wa Fanta Leo Nakura, Bernard Mungai na Matthew Njoroge wakielezea matukio ya siku hiyo.
Wakati moto ilirushwa juu na chini, akaanguka, akanipigia simu akaniambia, Mama John, jaribu sana uone vile nitaokolewa huku juu mahali niko moto bado inanipata. Akapigia marafiki wake sana mpaka akapigia baba yake mzazi.
Hiyo siku ya Tuesday mama wangu aliondoka akaniambia anaenda mapema saa 11 ndio afungue aone kama ataangukia asubuhi. Alikuwa na safari, alikuwa anaenda kuona mama yake.
Baba yetu tuliachana asubuhi, ulikula breakfast ukaenda kututafutia, lakini sasa hatukuoni.
Wajane wa Nakura, raia wa Tanzania, na Matthew Njoroge wakielezea safari ngumu ya kusaka miili ya wapendwa wao ambayo ilikuwa imeteketea kiasi cha kutotambulika.
Kuna kijana alikutoka Dodoma, nilimpigia simu kamwambia akuje tusaidiane, wakachimbua. Ndo after kumaliza kutoa hiyo mchanga ilikuwa hapo ndani, wakamkosa soja, akamwambia, kawaita akamwambia hapo kando kuna kitu anaona, ndio akasema kumbe alikuwa ni yeye. Ndio hakuwa na kichwa, hakuwa na miguu, ikabidi watoto waende DNA.
My son Chege, na Chege ndio alikuta baba yake amelala kama ameangalia na chini, akamgeuza. Wasichana wakakaa hapo kwa baba yao, Carol and Catherine, wakasema ona baba yetu bado kichwa ni moto.
Kilele cha hafla hii kikiwa ni kuwashwa kwa mishumaa kwa heshima za mwisho kwa watatu hao waliofariki, mmoja baada ya mwingine, akiwekelea mshumaa na shahada ya maua kwenye ghorofa ya chini ya mabaki ya jengo hilo la Sunbeam. Jamii ya wafanyabiashara wa Sunbeam wamejumuika kusimama pamoja kuwakumbuka wale waliopoteza maisha yao wakati wa uporaji na uteketezaji wa jumba hili la kibiashara. Licha ya hayo, wafanyabiashara hawa wanaamini kwamba watarejea tena kwenye biashara. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Rais William Ruto sasa anaonekana kurejelea majukumu yake rasmi tangu maandamano yaliyochacha kote nchini. Akizungumza katika kaunti ya Kajiado, rais amekashifu washiriki kutoka mataifa ya kigeni ambao hakuwataja kwa kuhusika na maandamano hayo. Na kama anavyotuarifu Stephen Letoo, rais amewajibu wale wanaomtaka waondoke mamlakani, akisema Wakenya watapata nafasi ya kutoa maoni yao katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Ni takriban wiki tatu sasa Rais William Ruto kujitokeza hadharani kwa shughuli rasmi inayohusiana na maendeleo. Akizindua kituo cha Ketraco katika eneo la Kimuka, kaunti ya Kajiado, Rais Ruto alitoa kauli yake kuhusiana na maandamano ya hivi majuzi na kuelekezea kidole cha lawama kwa watu au mashirika fulani ambayo hakutaja kwa kuchochea maandamano dhidi ya serikali yake.
Na wale wanajaribu kufanya mambo kule ng'ambo, sijui wapi, kupanga panga mambo ya nini, mimi nataka niwaambie Kenya is a democratic nation.
Kwa wiki tatu, waandamanaji vijana waliojitambulisha kama kizazi cha Gen Z wamekuwa wakifanya maandamano makali nchini wakimtaka Rais William Ruto ang'atuke mamlakani. Maandamano hayo yameendelea kupitia jukwaa la mtandaoni chini ya hashtag Ruto must go. Lakini Rais Ruto amesema Wakenya watatoa maoni yao kupitia uchaguzi wa mwaka wa 2027.
Ile kitu mimi nataka niwaulize ndugu zetu wa Kenya, tusikubali nchi yetu iharibike ama tulete fujo ama mambo ya vita ama mambo ya ambayo itaharibu amani ya taifa letu la Kenya. Pale 2027 tutafanya mtihani na hawa wananchi, na kila mtu atakuja na kazi yake amefanya.
Rais Ruto amepata shinikizo kubwa kutoka kwa waandamanaji wanaokashifu uongozi wake kwa kutoa ahadi hewa na zilizovunjika. Rais kwa wiki moja iliyopita amekuwa akidokeza mabadiliko serikalini. Kwenye kauli ya hivi punde akipendekeza swala aliloliita kama mpango mpana wa kisiasa. Wengi wametafsiri dondoo hiyo kuwa kielekezo kinachoweza kusababisha kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa, lakini kwa sasa haya yote yatasalia dhana tu. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Maandamano ya amani yanayoongozwa na kundi la vijana yameonekana kushika kasi katika kaunti mbalimbali ambapo sasa magavana wa kaunti wanalengwa. Vijana katika kaunti za Nandi, Kericho na Bomet wakiweka mipango ya kufanya maandamano siku ya Alhamisi wakitaka viongozi wao kuwajibika, kama anavyotuarifu Marianne Nyambura.
Maandamano ya amani yaliyoshuhudiwa kwa wiki tatu na kuongozwa na vijana ili kushinikiza serikali kuu kuondoa mswada wa fedha wa mwaka 2024 yameonekana kuwatia mshawasha vijana katika kaunti mbalimbali kushinikiza mabadiliko na uwajibikaji wa viongozi wa kaunti katika maeneo yao. Wakazi wa kaunti ya Nandi wakifanya maandamano ya amani kutoka mji huo hadi afisi za gavana wa Nandi Stephen Sang, lalama zao zikiwa uwajibikaji na kutaka majibu kuhusu madai ya kucheleweshwa kwa miradi ya maendeleo.
Nandi County 7 years down the lane hakuna project tumemaliza. Tunaongea about 300 ECD schools ambazo hazi exist. Ukijaribu kwenda kuverify kwa ground hakuna, lakini ziko kwa karatasi.
Hatuoni mpango ya gavana. Ukiona njia zote Nandi County hakuna hata lami moja yenye gavana amefanya miaka 10. So kwamba gavana aende nyumbani kama hajui kufanya kazi.
Gavana Sang alishindwa kuwahutubia waandamanaji hao na kulazimika kuondoka ili kuepuka ghadhabu.
Vijana kuna wenye wameanza wametuma application Nandi County, lakini tunajua ya kwamba wale ambao wanafanya kazi county ndio wanapewa hizo kazi.
Sio katika kaunti ya Nandi pekee ambapo vijana wanashinikiza uwajibikaji. Huko Bomet na Kericho, Vijana nao pia wamepanga maandamano sawia siku ya Alhamisi ili kushinikiza serikali za kaunti hizo mbili kuwajibika. Katika kaunti ya Bomet, Gavana Hilary Barchok alilalamika kuwa wanasiasa wanawatumia vijana kisiasa, akidai kuwa maandamano hayo ni njama ya kulemaza huduma za serikali yake.
I'm also fully committed to acting on issues affecting our agencies because their future is our future. And we must work together to create an environment where they can thrive. My administration cannot ignore that all is not well in our country and in our county.
Katika kaunti jirani ya Kericho, vijana pia wameweka ratiba ya kufanya maandamano ya amani mjini Kericho Alhamisi ili kushinikiza gavana wa Kericho Eric Mutai kuchukua hatua dhidi ya katibu wa kaunti ya Kericho Wesley Bor ambaye anakabiliwa na hoja
the party ideologies and the policies of the party.
Na huku serikali ikiendelea kulaumiwa kwa kuwateka nyara waliokuwa waandamanaji wa kukashifu uongozi wa nchi, familia tofauti kutoka kaunti ya Isiolo zimejitokeza kushtumu kitendo cha kutekwa nyara kwa vijana watano siku ya Jumamosi wiki iliyopita na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi. Wawili kati yao waliachiliwa katika barabara ya Isiolo kuelekea Nanyuki. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Michael Athinya, mahali walipo wawili waliosalia pamebakia kitendawili kisichoteguliwa.
Isa Osman Guyo, Nura Abda Dida na Muktari Tache Hali ndio vijana wa hivi punde kuripotiwa kutoweka baada ya kutekwa nyara na watu wanaosemekana kuwa maafisa wa polisi. Kulingana na familia, vijana hao walitekwa nyara siku ya Jumamosi mwendo wa saa 12 asubuhi, isijulikane walikopelekwa.
Na watu tayari wamemaliza siku tatu, hatujui wako wapi. Tangu walichukuliwa na security kwa hoteli ya 19 Coins hatujaona tena, hatuna habari yote, na ni jambo la kuhuzunisha.
Inaarifiwa kuwa vijana hao watatu walikuwa wakila kiamsha kinywa katika hoteli ya 19 Coins mjini Isiolo walipofumaniwa na watu waliojihami na kuficha sura zao. Aidha, wawili miongoni mwao ambao walihofia kuzungumza mbele ya kamera waliachiliwa huru na watekaji nyara hao katika barabara ya Isiolo kuelekea Nanyuki.
Our family members have been abducted on Saturday, 6th July 2024 in Isiolo town and bundled into two black Prados and one white Subaru by heavily armed gunmen who are believed to be police officers.
Lakini licha ya kupiga ripoti kwenye vituo vya polisi katika kaunti za Isiolo, Nairobi na Kiambu kwa juhudi za kuwatafuta wapendwa wao, bado familia hizi zimebaki kwenye kiza kinene zisipate haki.
The constitution is clear. Anybody can be arrested on suspicion or on anything, but that person must be given the justice that is demanded by the law.
Matukio ya utekaji nyara hasa kwa vijana waliokuwa wakiandamana yanazidi kuripotiwa maeneo mengi licha ya serikali kuahidi kuwa hakuna mtu atakayetekwa nyara katika uongozi wa Kenya Kwanza. Michael Athinya, runinga ya Citizen.
Tuangalie makala yetu ya kila wiki ambapo wakulima wadogo huchangia hadi 70% ya uzalishaji wa chakula humu nchini licha ya kuendeleza kilimo kwa kiwango kidogo. Hata hivyo, wakulima hawa wanakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ukosefu wa fedha, gharama ya pembejeo na hata soko. Kutokana na hali hiyo, wadau wa sekta ya kilimo sasa wameanzisha vituo vya kukusanya mazao ya wakulima wadogo ili kukabiliana vilivyo na changamoto hizo. Dennis Otieno anaangazia hayo kwenye makala ya Kilimo Biashara.
Chuo Kikuu cha Nairobi ni mfano bora wa uvumbuzi. Kituo cha ujumlishaji mazao ya wakulima katika chuo hicho ni mbinu moja ya kisasa inayotumika kuboresha kilimo.
Inaitwa Fresh Produce Aggregation and Distribution Hub. Ni mahali tutakuwa tuna kusanya mboga na matunda na vyakula vingine kutoka kwa wakulima kutoka mashambani. Hii mradi tutaanza na wakulima wa Kakamega, wakulima wa Kisii ambao wanakuza mboga za kienyeji, mboga kama managu, terere, saga, zote tutakuwa tunachukua, tunafanya ile inaitwa value addition ambayo ni kuplak Alafu tuna package, tunaweka brand.
Vituo kama hivi vinawapa wakulima wadogo humu nchini fursa ya kuendeleza kilimo na kufikisha mazao yao sokoni. Kikiwa na vifaa vya kuhifadhi baridi, kituo hiki kimesaidia wakulima wadogo kuchanga mazao yao kwa lengo la kufikia kiasi kikubwa kinachohitajika na wafanyabiashara.
Hii hub umuhimu yake ni inapatiana masomo kwa wakulima vile wanaweza kujiandaa na kupanga mikakati yao ya kutunza mimea hasa hasa mboga na matunda, na vile wanaweza kusafisha, kugrade na kuweka kwa store alafu kuuza.
Kituo hiki kina hatua nne ya kutunza mazao. Kwanza, kuna eneo la kupokea na kutayarisha mazao kutoka shambani. Mazao hayo hutayarishwa kulingana na mahitaji. Eneo la pili ni mahala pa maonyesho na mauzo kwa wateja, na eneo la tatu ni eneo la kuhifadhi mazao kwa muda. Hatimaye kuna eneo hili ambalo ni chumba cha baridi cha kuhifadhi mazao kabla ya kuwasilishwa kwa wateja.
Ukiuliza wakulima wengi watakwambia tunapoteza chakula mingi sababu hatuna soko. Sasa sisi tunaona tukifanya hiyo linkage ya soko tutapunguza uharibifu wa chakula pale mashambani na wakulima pia wapate soko na wapate profit.
Ili kufanikisha shughuli za kituo hiki, wakulima wa mboga wanapaswa kuzingatia kiwango na ubora wa mazao wanayokusanya pamoja. Kituo hiki kinatarajiwa kuboresha uhusiano wa soko la mijini ili kuhakikisha faida kwa wakulima wadogo na kusaidia kupunguza hasara baada ya mavuno. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.
Kwenye Mwanaspoti, ujumbe wa CAF kuzuru nchini kukagua uwanja wa Nyayo tayari kwa mechi za kimataifa.
Get your warehouse fast and stress-free with SafBuild, now ready-made so you can have your business running in as little as 30 days. SafBuild, a quality product from Safal Building Systems, a subsidiary of MRM.
Did you guys watch the game last night?
Of course, on Showmax.
Showmax iko na ball?
Yeah, the Showmax app on your phone. Every Premier League game live for 500 bob a month.
Go serious?
Well, no, niambie.
Yes. Match highlights, previews, reviews.
Goal Rush, The Righty Show. I love that guy.
And don't forget your documentaries.
And you can rewind and pause any game live.
This is the one game I need us to rewind right now. Let's go.
Bro, I think it's Mike's turn.
Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa.
Lego, Lego.
Show off your best skin with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion with 5-in-1 Complete Care. The deeply nourishing formula prevents your skin from drying with precious cocoa butter and deep moisture for smooth and healthy-looking skin.
Unajua, token mita yako inahitaji system update. Ni rahisi na ni free. Ukipata ujumbe kutoka Kenya Power, yani SMS, weka kodi ya kwanza ku reset, alafu weke kodi ya pili ku update, ili token mita yako iendelee kufanya kazi kama kawaida. Update token mita yako. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power and Lighting Company.
Imperfections, blackheads. Try Garnier's Pure Active 3-in-1 Charcoal, powered by salicylic acid and purified charcoal to reduce pimple-causing germs by 99.5%. One product, 3 uses for a pure skin. Garnier Pure Active 3-in-1 Charcoal, number 1 in South Africa. By Garnier, naturally.
Santiago is the murderer of my sister.
Leave this place. Else, I will make sure you rot in jail. Hey, shut up.
Download the I&M Bank app or visit any I&M Bank branch and open your account today. I&M Bank, on your side.
Tuangalie michezo ambapo waziri wa michezo Ababu Namwamba amethibitisha kuwa ujumbe wa shirikisho la soka barani Afrika CAF utazuru nchini siku ya Ijumaa kukagua uwanja wa Nyayo, mechi za kuwania kufuzu kwa AFCON mwaka 2025 zikisubiriwa mwezi Septemba. Akizungumza alipokutana na mabingwa wa taji la FKF Police FC na wenza wa Police Bullets walioshinda ligi kuu ya wanawake hii leo, Namwamba amesema kuwa kukamilishwa kwa uwanja huo pia kutasaidia timu zinazokwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Wakati huo huo, Namwamba amehakikishia timu zote zitakazopeperusha bendera ya Kenya kimataifa uungwaji mkono.
To check on our level of preparedness. And we have a meeting on Friday as a ministry to update them. And they'll go around, they'll visit Talanta Stadium, which is the main host venue. They'll visit Nyayo Stadium, they'll visit Kasarani Stadium to check whether Kenya is ready.
We really, really appreciate our sponsors, because without them, we will not be celebrating these achievements. And in a special way, I know we will have to write to them formally, but we don't take it for granted that they've been able to hold our hands up to this point.
Na kufikia hapo tunabudi kukuaga kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha taarifa hizi. Tunasema asante sana kwa kuwa nasi hadi wakati mwingine, twakutakia usiku mwema. Kwaheri.
After kupata hiyo pesa nilinunua nguo, nikauza, nikapata profit, nikaongezea stock na nikanunua viatu. Asanti sana Tala.
Tala, tunawaaminia.
And we need 2 Royco cubes because iron gives you strength to sukuma yourself to be the best you can be.
Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco.
With Glovo, unaweza order anything you want. Fish choma, burgers, groceries, or even this. And Glovo brings it to you in minutes. Na ikikufikia, you're left with this face, with this ama this one. Download Glovo, order anything, we'll deliver in minutes.
Acne-prone skin, marks, stop. Try new Garnier Charcoal Serum with 4% AHA, BHA, and charcoal. The first black serum with no residue. Clinically proven to reduce pimples and acne marks. New Garnier AHA BHA Charcoal Serum. Approved by dermatologists by Garnier Naturally.
A comfortable diaper can make a significant difference in your baby's happiness. Choose diapers that are soft to the touch and have stretchy sides to provide a snug but gentle fit.
New Soft Care Space Series is rooted from space technology.
Keeps you dry and comfortable for 12 hours long.
Soft Care. Protect your leap.